Sawa, naitwa Melita Sospita, ni afisa wa wanyamapori wilaya ya Makete.
Ndio.
Ni kweli kabisa tumepokea taarifa ya uwepo wa mnyama ambaye yupo katika kata ya Ipepo. Tumepokea jana jioni na leo tumeweza kufika site ili kuweza kujionea footprints, yani nyayo zake alipokanyaga.
Mm.
Ni kweli tumezishuhudia na zinaonyesha huyu mnyama ni jamii ya paka wakubwa.
Mm.
Paka wakubwa ni kama simba, chui na wengine wanaofanana na hao. Kwa nini tumeshindwa kufigure out kwamba ni simba au chui direct? Ni kwa sababu ya nature ya maeneo ya huku kata ya Ipepo ni mchanga na vumbi. Kwa hiyo pale anapokanyaga vumbi ikipepea ni ngumu sana kumtofautisha kati ya footprint ya chui na ya simba.
Mm.
Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu zina ufanano wa karibu, lakini ni kweli huyu mnyama yupo na footprint tulizoziona sio za muda mrefu, yani bado ziko fresh.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tumekuja kuwapa elimu wananchi wa vijiji vinavyozunguka ili waweze kuchukua tahadhari na kupunguza zile shughuli zinazowalazimu kutembea na zisizokuwa za lazima.
Mm. Afisa, mnapita katika vijiji gani hivyo?
Leo tumepita katika kijiji cha Ipepo yenyewe ambapo tumeona footprints, lakini pia tumepita katika kijiji cha Matundu na mpaka sasa hivi tunavyoongea tuko na wananchi wa kijiji cha Maliwa. Tunaendelea kutoa elimu na tahadhari. Kikubwa ni kutoa tahadhari.
Ndio.
Yeah.
Na kuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza labda mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi hakuna madhara yoyote ambayo tumeyaona yamejitokeza, lakini nature ya wanaipepo wanafuga ng'ombe porini. Kwa hiyo ng'ombe wanaishi porini maisha yao yote, mifugo yao iko porini, anaamkia kule kule ng'ombe, anaishi kule kule siku zote. Kwa hivyo inakuwa ngumu kujua, je, kuna ng'ombe amezulika na wametawanyika na mlima ni mkubwa na ni eneo kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo kujua kama kuna ng'ombe tayari ameliwa, amezulika au imekuwaje. Lakini kwa upande wa binadamu bado wote wako salama na mifugo ya nyumbani yote iko salama.
Ndio.
Hatujajua bado kwa mifugo ambayo iko porini kwa sababu doria inaendelea, wanaendelea kukagua and so tutapata update baadaye.
Naam, wito wako kwa wananchi wa wilaya Makete juu ya uwepo wa mnyama huyu ni nini kwa sasa, wachukue tahadhari na gani, wito wako kwa ujumla?
Kwa sasa kwanza naomba niwaambie wana Makete kwanza, huyu mnyama ni hatari sana, na huyu mnyama ni mla nyama.
Mm.
Mojawapo ya nyama ni binadamu. Kwa hiyo tunaomba tuchukue tahadhari, ikiwemo kuto kutembea usiku. Hata kama unatembea mchana usitembee peke yako, hasa kwa maeneo ambayo yamejitenga, ambazo yani nyumba ziko mbalimbali, maeneo ya mapori, maeneo ya mashambani. Tumezuia kabisa shughuli zote za kilimo, tumezuia, tumeambia zisimame kwanza. Kwa unaweza kukuta mtu anatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Nawakumbusha wana Makete, naomba watembee kwa makundi, makundi yanayojiweza.
Mm.
Hata kama mtu labda imemlazimu kwenda kuteka maji kisimani, basi wachukuane watano sita, waende kwa kundi, ili angalau yule mnyama awe anaogopa, tofauti na akikuona ukiwa mmoja.
Mm-hmm. Okay. Asante sana. Ndio.
Lakini pia naomba nisisitize kwa upande wa shule, wanafunzi wasiwazuie watoto kwenda shuleni kwa sababu ya hili swala. Kama ikitulazimu watoto wasiende shuleni, tutawatangazia. Kwa sasa hivi wasizuie watoto kwenda shuleni. Nachowaomba wana Makete wao wana wa escort watoto, yani wasindikize watoto kutoka nyumbani kwenda shuleni. Yani kundi la wazazi lisindikize kundi la watoto, asitoke mzazi mmoja, kwa sababu anapoenda mzazi mmoja, wakati wa kurudi si itamlazimu kurudi peke yake.
Mm.
Kwa hiyo naomba wana Makete wa escort watoto mpaka shuleni na wanapotoka wakawafate mpaka nyumbani.